Siku ya leo pengine inaweza ikawa ni moja ya siku ndefu kweli kweli katika upande wa siasa. Humphrey Polepole, huyu ni balozi ambaye alijiuzulu, aliweza kuitisha presi na akazungumza na waandishi wa habari. Amezungumza maneno mengi kweli kweli, na kwa wale watu ambao bado hawajafuatilia ama kutazama kile ambacho Humphrey Polepole amekizungumza, tumekiweka ndani ya channel hii, unaweza ukaandika na ukaweza kutazama kile ambacho Polepole amekizungumza. Sasa bwana, mara baada ya Humphrey Polepole kuzungumza, Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, na yeye ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho Humphrey Polepole amekizungumza. Utakwenda kufahamu Luhaga Mpina amezungumza nini kuhusiana na kile ambacho Polepole kakizungumza. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Katika ukurasa wa X, zamani Twitter, wa Luhaga Mpina kaandika hivi: Polepole asikilizwe, mwisho kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo Luhaga Mpina ameandika katika ukurasa wake mtandao wa X kwamba Polepole asikilizwe. Lakini katika sehemu ya comments, watu wamecomment comment mbalimbali. Huyu kaandika hivi: asikilizwe na nani? Haitoshi kusema kwenye mitandao asikilizwe. Hatua madhubuti na uwajibikaji wa wana CCM wapenda haki ndicho kinachohitajika. Reforms ni muhimu sana. Jamaa huyo anaitwa Leo kaandika hivyo. Lakini mwingine anaitwa Josi kaandika hivi: asikilizwe vizuri sana, ila naye akaye akijua haya anayolalamikia sasa hivi, naye katufanyia sana. Huyu Emmanuel Edward kaandika hivi: tatizo watu ambao ndio tuliamini kuwa ni wazee wenye hekima na busara katika nchi hii wamechagua kunyamaza. Na wale wachache kama akina mzee Warioba waliojitoa kusema wamepuuzwa. Kila mtu chawa, inasikitisha sana nchi yangu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na kile ambacho Luhaga Mpina amekiandika katika ukurasa wake mtandao wa X, lakini pia kile ambacho Polepole amekizungumza. Maoni yako wewe ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.